Moja. Ni kwanza moja kwanza.
Sasa maswali nyie kazi yenu maswali.
Ukoni Yusufu, tumwambia Yusufu Bakhresa kama tajiri kweli. Kuna mtu anaitwa Kibu Denis mzee baba.
Akamnunue.
Kuna mtu anaitwa Bibu Kiombo. Kuna mtu anaitwa John Bocco. Kamnunue kama tajiri kweli. Tajiri wewe una hela, huwezi kumfuata nyuma mtoto wa watu ukamngesha na milioni 16.
Wewe si una hela?
Sasa mtoto leo asubuhi kafungua pale benki Tanzania. Kaambia chagua hela.
Chagua hela.
Mtoto mwenyewe kwa kelele kachagua milioni 30 mshahara kwa mwezi. Yusufu anaweza kufanya hivyo? Akasema hela za usajili shilingi ngapi? Akapewa milioni 400. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Yanga ni kubwa kuliko Tanzania. Yanga imezaa 35, Tanzania 64. Kwa hakuna mtu yoyote ambaye ataibishana na Yanga. Tumemwambia mtoto amekuja kuomba radhi asubuhi leo. Na mimi na Yanga sababu mimi ndo waziri mkuu, mtendaji mkuu, huyu ndo rais. Mimi kwa niaba ya mashabiki wote, mtoto maana yake tumemkaribisha tena, ni nyumbani.
Wa Young Africa.
Kwa maana yake ukimwona Feitoto vile vile mtoto akishua. Yule kwa mtoto wa kimaskini, sisi tumesababisha mtoto kwa sisi mzee baba, si umeelewa?
Mikataba yote unayoiona ile kaita tayari.
Kwa wewe Feitoto leo unaona atembea hama kwa ajili ya Yanga. Leo Feitoto unaona piramidi mgombania, Orlando mgombania kwa ajili ya Yanga. Utaenda pale kwa mzee baba kwa Yusufu ukakandengano. Utakubali uende kwa Yusufu kwa ndondo kapu. Utakubali kwa Yusufu kwa ndio ukwaju. Tajiri wa kweli amebaki ni Garibu peke yake mzee baba na Engineer Pogo. Uongo kweli?
Alafu tajiri lazima utumie hela.
Kweli.
Tajiri huwezi kuwa unatoa sadaka tu. Tajiri unaenda msikitini sadaka unamaliza. Tajiri unatumia hela. Ghalib Salim Mohamed kaenda Katari, kaenda kuangalia World Cup, kakaa VVIP, kaanza mashindano yanaanza mpaka anaisha.
Nchi ya kwanza.
Huwezi kuwa tajiri unauza ice cream huku unakaa unaenda kutoa sadaka, unaanza kusema unataka wachezaji wa Young Africans. Sisi tushawahi kuwasusia Pan Africa wachezaji kikosi kizima cha Yanga tukawaachia na tukachukua ubingwa wa Dar es Salaam Young Africans kwa kutumia kikosi cha wazawa, wachezaji wa ndani, tukiwa tunachukua wachezaji wadogo wadogo.
Timu nzima.
Kwa hiyo Bakhresa anapotaka kuizoofisha Yanga kwa kupitia ushabiki wake kupitia makolo, tunamwambia sisi tuna uwezo wa kumuuzia kikosi kizima cha Yanga kama hela anayo, kwa sababu mimi najua hela hana. Kwenye matajiri watano Afrika hayupo, kwenye matajiri 10 wa dunia hayupo. Asijione yeye tajiri, kuna watu wana hela afu wamekaa kimya. Leo tumemfumba mdomo kwa kupitia Fiston Kalala Mayele Predator.
Nimemwambia hivi, yes tajiri kweli. Kama tajiri kweli mzee baba, leo tumevaa jezi gani? Jezi ya kijani.
Jezi ya kijani, jezi ya magorofa.
Jezi ya kijani ya magorofa, mtu amekufa. Hamna FEISAL amekufa. Ndio ujue ukubwa wa Yanga.
Hapo.
Shabani Juma yuko benchi, mtu amekufa. Pira kubwa mno, pira PhD mapasi madigrii. Mwanzo mwisho wanaomba mpira mpo. Ile ndo Azam. Tumwambie hivi, leo umeona pale mashabiki wa Simba makolo wametushangilia mwanzo mwisho. Kwa sababu gani?
Je.
Wana uhakika nafasi ya pili watashika msimu huu baada ya Yanga. Na kama wanataka vichekesho, fuate makolo mzee baba.
Je.
Leo hujamuona Modeo eti ana post timu mnataka kocha, mtaki kocha. Timu haiko serious mzee baba. Yaani unaona za mashabiki mnataka kocha. Uliza benchi la ufundi, je, mnataka kocha, mtaki kocha? Alafu nasema tajiri. Tajiri anakaa kwa baba yake. Yusufu anakaa kwa baba yake, wewe tajiri anakaa kwa baba yake.
Tajiri anakaa kwa baba. Tajiri anakaa kwa babako. Wewe una hela.
Tajiri kwa ni Garibu.
Anakaa Kigamboni huko.
Kamuonga mke wake pale kasri, pale posta, ndo tajiri kweli. Wewe Yusufu tajiri kweli anazurura Kumbagala. Tajiri kweli unaanza kuweka wachezaji wako kwenye mabweni. Tajiri kweli wachezaji wanakandangano.
Karibu nyumba yake na uwanja wa ndege.
Tajiri kweli timu haina hata medali msimu wa tatu, tajiri wewe. Hiyo ni mzururaji, muombolezaji. Kama tajiri kweli, mwambie aje akae mezani aweke bilioni 1 kuda baba.
Nyumba brother, nyumba karibu ina kiwanja cha ndege Kigamboni.
Unasikia maneno hayo?
Mwambie hawa.
Ina
Nyumba ya Garibu
Yaani nyumba ina airport.
Godi shafika godi.
ina airport.
Nyumba ina airport.
Airport.
Helikopta zinapita nini mengi.
Sasa huyo mtoto wa Bakhresa ana nyumba wapi?
Anakaa kwa babake mpaka leo. Anakaa Masaki nyumba 53 babake mpaka leo.
Hapo kamsajili FEISAL.
Sasa wewe ndio msaji pesa hizo ni laana.
Wewe una akili kweli?
Na sisi tumemwambia mtoto, si ndio hivyo? Acha masiala kweli kweli. Kama unataka pesa subiri Yanga hapa. Yanga amekataa milioni 700 FC Rabat. Wakamwambia unataka kuuze PSG. Tulia mtoto uonekane hapa, acha masiala. Na mtoto amesema bwana mwalimu nimekusikiliza mimi siondoki. Haki hapa nitafia hapa hapa. Yanga ndio kubwa, amewekea milioni mshahara milioni 20, amechukua na milioni zake 600 za usajili, mtoto amebaki mtoto wa kishua. Anaenda wapi?
Katika mechi ya leo tumeweza kumkosa Feitoto. Wewe kama wewe shabiki wa Yanga, wewe je, umeliongeleaje hili swala? Je, umeona ni sawa au sio sawa?
Kwanza sio leo.
Kwanza natakiwa sio tumemkosa Feitoto. Tumekosa jezi nyeusi, mtu kafa. Tumekosa Shabani Juma yuko benchi kafa.
Mtu kafa.
Feitoto amekosekana kafa. Ile ndo Aziz Ki. Messi mweusi mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Magician.
Jezi namba 10. Jezi namba 10 haivai kwa bahati mbaya. Anavaa Neymar, anavaa Mbappe, anavaa Messi, anavaa Aziz Ki. Duniani hajavaa jezi namba 17. Hapo watu wanafanisha na Chama. Chama atakufa kwa moto ule. Chama ana kila sababu ya kumwangalia mwanaume jinsi anafanya mambo yule. Ana vyombo vyombo.
Kevin De Bruyne namba 17 lakini.
Brother,
Kevin De Bruyne.
Ashaikuwa ana Ballon d'Or.
yuko mchezaji bora. Ana balo ndio.
Niambie mchezaji gani amechukua Ballon d'Or?
Mbappe ana Ballon d'Or.
Mbappe anagombania, anaingia katika mchuano.
Kasha kwanza nimpe taarifa.
Hata mwaka huu anachukua.
Mbappe ashakuwa mchezaji bora kijana wa World Cup. Unalijua hilo? Na yeye akiwa anavaa jezi namba 10.
2018.
Messi.
Namba 17 gani duniani ashawahi kuchukua tuzo?
Chama
Huwezi kuwa na majibu.
Nikwambia kitu kimoja, kama Chama ni mkubwa kweli, kabakisha miezi Feitoto miaka mingapi?
mitatu.
Miwili.
Miwili.
Watu wanamlilia wenye mikataba ya miaka 2, anamwacha mwenye mikataba ya miezi 6.
Kwa nini watu wanamgomea Feitoto? Kwa nini? Brother, Simba sasa hivi imekuwa kama kituo cha wazee kulelea. Mimi nakwambia kweli, Saido ipo kule mzee miaka 40, Boko miaka 50, Kingo Mwalibili ipo kule miaka 60, Kibu Denis miaka 36, kituo cha wazee kile.
Kingunge Ngomba Limwilu yule.
Mzee wa tackling leo ameongezewa mkataba mpaka 2025. Yule kizuizi cha Fiston Kalala Mayele.
Mkojani.
Kingine Henock Inonga.
So Enoki Nongole Mkojani, hawezi kuwa beki bwana wewe.
Mkojani yule hawezi kuwa beki yule, Mkojani.
Beki atakuwa yule mzee baba. Beki msimu uliopita alistahili ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Simba defender. Ana kadi moja ya njano, kacheza mechi zote, timu yake imekuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, imekuwa FA, imekuwa ngao jamii.
Ana goli 6.
Yeye ni mazingaombwe tu aliyompa msimu uliopita. Hakustahili. Tena unbeaten 49. Alafu yeye anasema Inonga beki. Uulize sasa hivi uchochoro watu wanapitia mwanzo mwisho. Dada. Beki kweli Mosha Sigange kwa kifuani. Hata masiala bwana.
Mwisho sijaruku.
Beki brother. Kamuulize mzee baba, kwa nini anaema muda wote hivi? Mwendo kasi nimekwambia hivi kama beki kweli. Tunakuja pale ndio pia atakitambua kudada. Fiston Kalala Mayele goli 14. Mwambie Fili anyanyuke. Mwaka huu mzulumu tena.
Ana magongo.
Amekuwa tena mchezaji bora wa Kongo. Amechaguliwa leo. Unafahamu wewe hujui hilo?
Tunajua.
Kashinda, si ndio? Aya, Inonga.
Mchezaji bora wa Kongo ya nanili ya Kariakoo.
Ya Kongo.
Inonga ni mchezaji bora wa Kongo ya Kariakoo. Kama mtaa Kongo mnaujua Kariakoo, ni Inonga.
Tumemwambia hivi Mudi. Mudi acha masiala. Umwadanganya watu bilioni 20 uweke, si ndio? Kama bilioni 20 uweka watu waache kutembea guta. Mtu anatoka hapa mpaka Kagera anatembea guta na mikate. Hiyo timu kweli? Hiyo timu kikundi cha wauni. Nimekwambia kama nataka vichekesho, cha nyoyo vichekesho ni Simba. Angalia pale muda wote. Leo wamemnyoa leo ndugu yetu leo. Kaburu. Wamembakisha Chief Mangungu wa Msovelo. Hiyo timu kikundi cha wauni ile.
Rais wa timu hawezi kuwa na miaka 70.
Bana Godi Yanga tumeona leo katika mchezo wa leo bana. Mwalimu ameweza kufanya hesabu kumuingiza Farid Musa. Farid Musa kuingia tu techa yake kwa ya tatu na hisi ameingia wavuni. Unakizungumziaje kile kitu ambacho amekionyesha leo Farid Musa katika mchezo wa leo?
Na ndio maana tunasema ubora wa Yanga uko kwa mwalimu Profesa Nabi. Unapomwona Profesa Nabi kwenye benchi la ufundi la Young Africans, ndio furaha ya mashabiki wa Yanga yote iko pale. Tuna imani na mwalimu, tunajua anachokifanya. Umenielewa vizuri? Yaani wachezaji ana uwezo wa kucheza. Huyu mwalimu Yanga unamuona hapa, Profesa Nabi akisema njoo wewe leo utakuwa sentafu wa Yanga. Godi Yanga leo utakahesabu, utausoma mchezo, utaingia kipindi cha pili, nitakupa maelekezo.
Mwanzo mwisho.
Yanga inapata Nakwambia mimi Simba tushawafunga mashabiki, tushawafunga
Godi hajawahi kucheza mpira?
Timu yenyewe.
wachezaji, tushawafunga viongozi kwa viongozi, wabunge kwa wabunge.
Nyenye
Simba kila siku wanakaa. Kwa sababu gani? Sisi tuna maono, tumejaliwa hicho ambacho tunacho.
Mungu ametupa.
Washabiki wa Simba hawana hicho ambacho sisi tumepewa. Kwa hiyo unapomwona Profesa Nabi yuko kwenye benchi la ufundi leo, unamuona anaweza kaingia Farid Musa Maliki, kesho unaweza mechi ya Arusha ulimuona ameingia Dennis Nkane akabadilisha matokeo na akatugea furaha mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kwetu sisi yeyote ambaye ataingia sabu kwa kupitia Profesa Nabi ahesabia kwamba hiyo sabu inaenda kuleta matokeo. Leo tulipoona tu Farid Musa anaenda kuingia substitute, tulijua anaenda kutogea matokeo.
Kwanza kupiga makofi kwanza.
Aziz Ki Stefan akipiga shuti goalkeeper hawezi kuinasa akamaliza. Yaani lazima atatema. Hii mechi ngapi leo?
Ya tatu.
Watu wanatema wanamaliza.
Wanamaliza.
Ujazo.
Wakishindwa kutema basi ujue Azizi kaingiza mwenyewe chumani. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini Stephane Aziz Ki akipewa uhuru wake anatugea matokeo.
Pia kuna game ya leo mchezaji Sopu ameonyesha kwamba bado nipo, yule yule ambaye aliwafanya vibaya katika mashindano ya FA, Azam Sports Federation, ameonyesha leo kwamba bado nipo, ameweza kuingia wavuni mara mbili. Hebu kizungumzie kwanza kiwango chake ambacho amekionyesha siku ya leo.
Sopo anaweza akawa mchezaji mzuri lakini kwenye timu ndogo. Aje athibitishe kwenye matimu yetu ya Kariakoo ili tumuone ubora wake. Unajua mchezaji anapokuwa anatumikia timu ndogo anaweza kujitoa kwenye mechi kubwa. Mechi nyingi sana zimepita hapa mwalimu. Mechi nyingi sana zimepita hapa katikati. Azam anashinda mechi 8 mfululizo mpaka unakuja kupata mechi ya 9. Sopu hatuoni matokeo yake, lakini kwenye game kubwa zile ndumba ambazo anaweza kukabidhiwa na wazee wake tunamuona ni kamia Yanga zaidi kuliko matimu mengine. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba yeye yuko kwa ajili ya kucheza dhidi ya Yanga.